Tenge tengerere tenge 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 te tenge tenge tengerere te tenge tenge tenge.
Tenge tengerere tenge tenge. Naam, bila shaka mtazamaji wangu, maneno au wimbo huu umeusikia sana mtandaoni, haswa pale kwenye mtandao wa TikTok. Wimbo huu umeimbwa na Rango Tenge Tenge. Je, Rango Tenge Tenge ni nani na amefanya nini? Je, ni kipi kilimfanya awe maarufu? Je, vipi kuhusu maisha yake? Vipi kuhusu familia yake? Na je, anapatikana wapi? Je, alizaliwa wapi? Najua bila shaka maswali haya kuhusu mtoto huyu umejiuliza sana mtazamaji wangu. Usiwe na tatizo lolote, kwani mimi nitakuletea makala haya yote kwa marefu na mapana. Karibu kwenye makala haya fupi. Wengi wananiita Kamanda, ila wewe mtazamaji wangu ukiniita Nicholas Mwita basi nitaitika. Rango Tenge Tenge ni mvulana mdogo kutoka nchini Uganda. Kwa sasa ana umri wa miaka 11 na alizaliwa mwaka 2013, na toka akiwa mdogo alitamani kuwa mtengeneza maudhui, yani kwa kizungu ni content creator. Mfano wa content creators hapa nchini ni kama Nicholas Mwita, mimi hapa, Justin Shedi yule wa Bongo Fasta, pia Jamal April naye ni content creator wa The Storybook. Basi kama tulivyo sisi, naye Rango Tenge Tenge naye ni content creator, yani mtengeneza maudhui. Rango Tenge Tenge alikuwa akihitaji kuwa mtengeneza maudhui toka mwaka 2018, lakini ilipofika mwaka jana mwaka 2023 mwezi wa 4 alianza rasmi kama content creator. Na kama Waswahili wanavyosema, bahati ya mwenzie usilalie mlango wazi. Ndivyo hivyo maandiko matakatifu ya Wakristo yanasema, ikiwa unampenda na kumheshimu Mungu na kumtumikia kwa moyo wako wote, basi utakuwa na kile unachohitaji daima. Haya ndiyo yaliyomtokea mtoto Rango Tenge Tenge, kwani ilipofika mwaka jana mwezi wa 11 ndipo bahati ilimwangukia Rango Tenge Tenge na maudhui yake kupata umaarufu sana, na mziki wake wa Tenge Tenge ulimpa umaarufu zaidi kote duniani. Je, unaweza kunajiuliza nini maana ya wimbo huu au maneno haya ya Tenge Tenge? Tenge Tenge ni wimbo wenye asili ya nchi ya Uganda na ni wimbo haswa wa watoto. Wimbo huu huimbiwa watoto wadogo wanaojifunza kutembea, yaani unapomwimbia mtoto mdogo wimbo huu, basi yeye hupata hamasa na ukakamavu wa kutembea. Kwenye video moja iliyomfanya Tenge Tenge kuwa maarufu, alirekodiwa akiimba wimbo huu kwa furaha huku akiwa anaelekea kwenye majani, na hapo ndipo video hizo zilitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, sana sana TikTok, na kupata watazamaji wengi. Baada ya hapo, ma-DJ wengi duniani walichukua video hii na nyimbo hiyo na kuifanyia remix, na hapo wakaja na wimbo huu. Ukiachana na umaarufu wa Tenge Tenge kama vile kuwa na wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii, yani followers. Mfano kwenye ukurasa wake wa TikTok ana wafuasi zaidi ya milioni 4 na Instagram ana wafuasi zaidi ya 800,000. Mtoto huyu bado anasoma na anasema kwamba yeye anapenda sana masomo. Rango Tenge Tenge anaweza kuongea lugha mbalimbali, kwa mfano Kiingereza, Kizungu, Kifaransa na Kiganda. Kama kawaida, waandishi wa habari wakiona jambo lina trendi, basi huwa wachelewi kufika, kwani walifika kijijini kwa Tenge, lakini wote wameshindwa kufanya naye interview, kwani anaendesha mitandao yake. Alikataa kabisa Rango Tenge Tenge kufanya interview yeyote ile. Rango Tenge Tenge amewavutia wengi ikiwemo wasanii wakubwa nchini Uganda na nchi za nje. Kwa mfano Kwa siku za hivi karibuni Rango alirekodiwa akifanya show na mwanamuziki mkubwa kutoka Uganda. Rango Tenge Tenge wameshirikiana na star mkubwa wa TikTok anayefahamika kama Noel Goes Crazy na wamerekodi video nyingi za TikTok na zimeweza kupata watazamaji wengi. Lakini jambo zuri ni kuwa na pia ni jambo la kuvutia, Rango Tenge Tenge hafanyi hivi kwa kujifurahisha tu, kwani mitandao yake yote ya kijamii imeunganishwa na shirika la msaada linaloitwa GoFundMe. Ukurasa huu unasema kuwa Rango anatafuta pesa na kuwasaidia familia yake pamoja na jamii yake. Na kushukuru wewe mtazamaji wangu, nimeandika na kusimulia makala haya. Jina langu ni Kamanda Nicholas Mwita. Niandikie maoni yako kwenye comment section. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asanteni, mwambie mwenzako amwambie mwenzie kwamba channel hii ipo.